Na mtazamaji, naitwa Mohsin Mambo. Siku ya leo utakuwa nami nikiwa na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Ivona Kamuntu. Kwa pamoja tutakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, na bila kusahau habari za kimataifa.
Na mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa.
Tunaanza na siku ya leo ambayo wanahabari wamefanya maandamano kwa kupinga mauaji ya mwandishi Daudi Mwangosi. Huko Dar es Salaam, jukwaa la wahariri Tanzania TEF limeteua wajumbe watatu kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kihabari kwa mauaji ya mwandishi wa habari wa Channel 10 Daudi Mwangosi. Wajumbe walioteuliwa ni kutoka jukwaa hilo TEF, Baraza la Habari Tanzania MCT na mwingine kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini. Jijini Dar es Salaam, idadi kubwa ya waandishi wamejitokeza kushiriki maandamano hayo licha ya hali ya mvua, huku wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe wa kulaani kuuawa kwa Mwangosi. Tujiunge na mwandishi wetu Joyce Mwakalinga kwa habari zaidi.
Yetu na vyombo vyetu vya habari tukisema jambo lolote linaaminika na hakuna wa kubadilisha. Lakini hatukufanya hivyo. Tumekuja hapa kuuambia umma kwamba kilichotokea ni kitendo cha kulaaniwa, kwa sababu ni mara ya kwanza kama alivyosema wengine, mwandishi wa habari anakufa akiwa kazini. Leo limemkuta Mwangosi, kesho litamkuta mtu mwingine. Hatuwezi kuendelea kuwa na nchi ya aina hii.
Ni katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Neville Meena akibainisha hatua hiyo mbele ya waandishi wa habari walioshiriki maandamano ya amani yaliyoanzia kituo cha televisheni cha Channel 10 hadi viwanja vya Jangwani na kupokelewa na viongozi wa TEF.
Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF na Baraza la Habari Tanzania MCT tuliunda kamati ndogo ya watu watatu, mmoja kutoka Jukwaa, mmoja kutoka MCT na mmoja kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini, kwa maana ya kutafuta neutrality. Wamekwenda kufanya utafiti wa kihabari. Huu sio utafiti wa kijinai, utafiti wa kihabari. Ripoti ile itatusaidia sisi kujua hali ilikuwaje. Kuna mambo ambayo yatajitokeza ambayo pengine yanahitaji kuchukua hatua za wazi kama hizi ambazo tumezifanya, lakini pengine kutakuwa kuna hatua za in-house. Nikisema in-house tunaelewa eh? Si waandishi wa habari. Hatua za ndani pengine inawezekana tunahitaji kuangalia upya.
Nao baadhi ya viongozi wa vyama vya waandishi wa habari kwa pamoja wakalaani kitendo cha mwandishi wa habari kuuawa akiwa kazini.
Tusonge mbele, hakuna kuogopa wala tusitishwe. Mwangosi damu yake iwe ni chachu yetu ya kusonga mbele. Waandishi oye!
Tunasema damu ya Mwangosi iliyomwagwa kikatili mno kule Iringa, tunaamini itakuwa ni mwanzo wa kubadilisha mwenendo wa jeshi la polisi.
Serikali na viongozi, hasa hasa jeshi la polisi, ni lazima ifike wakati sasa watambue na sisi wakati tunafanya kazi yetu.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi aliyekuwa amejitokeza viwanja vya Jangwani kuwapokea wanahabari alitakiwa kuondoka eneo hilo kwa kile kilichodaiwa kuwa hakualikwa. Hata hivyo, alifanikiwa japo kwa ufupi kutoa ujumbe wake.
Ujumbe ambao waandishi wanautoa kwa taifa kwamba maisha ya Watanzania yana thamani kubwa na tufanye kila njia kuyalinda, lazima serikali ichukue kwa uzito unaostahili. Kwa nataka niwahakikishie waandishi wa habari kwamba ujumbe wao wa ulinzi wa maisha ya Mtanzania, sisi kama serikali tumeupokea kwa moyo safi, tunawapenda na tutawapa ushirikiano. Na kupitia kwenu nitoe wito kwa viongozi wote wa polisi wa mikoa kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Je, ni kwa nini amri hiyo imetolewa na wanahabari hao? Neville Meena anafafanua.
Hatuna ugomvi na Waziri Nchimbi na wala hatuna ugomvi na serikali wala hatuna ugomvi na wizara yoyote ile, ila shughuli ya leo imemkataa, na tunaomba salamu zetu zimfikie kwamba tunampenda sana, ni rafiki yetu, ni waziri wetu, lakini hakuwa na vazi la msiba.
Kwa mujibu wa Jukwaa la Wahariri, Maadhimio ya pamoja yatatolewa baada ya tume iliyoundwa kukabidhi ripoti yake, ambapo imepewa wiki 2 kukamilisha kazi hiyo. Katika tukio jingine, waandishi na wahariri walioshiriki maandamano hayo ya amani walitoa ubani wa zaidi ya shilingi 500,000 kwa ajili ya familia ya marehemu Daudi Mwangosi aliyeuawa na polisi Septemba 2 mwaka huu huko mkoani Iringa. Hivi ndivyo maandamano ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam yanavyomalizika, lakini matamko mbalimbali yametolewa. Kikubwa ambacho kinapaswa kufanyiwa kazi ni mamlaka husika pamoja na wahusika wote kuchukua hatua madhubuti kulingana na matamko yanayotolewa. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dar es Salaam.